Na mtazamaji, yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kufunguka na kumrushia cheche za maneno yule ambaye ni kiongozi wa kundi haramu ama aliyekuwa kiongozi wa kundi haramu la Mungiki. Kulingana na Rigathi Gachagua, anasema kwamba hataweza kumpatia yule ambaye ni Maina Njenga nafasi ya kuweza kuongoza vijana kuweza kuiba ama kuwaibia Wakenya bidhaa zao. Akizungumza siku ya leo, aidha naibu rais Rigathi Gachagua anasema kwamba Maina Njenga aliweza kuwadanganya vijana kuweza kutengeneza kikundi cha Mungiki, kikundi ambacho kilikuwa kinawaibia Wakenya wakati ambapo alikuwa anajinufaisha hizo na hizo pesa yeye peke yake. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba Maina Njenga alikuwa anawatuma vijana kuweza kuwaibia watu, kisha vijana wanamletea pesa hizo, kisha yeye anaamua kuweza kujenga nyumba na vile vile kuwa kwamba ananunua vitu mingi na kuwa na boma kadhaa, akisema kwamba kwa sasa Maina Njenga ako na boma 9 wakati ambapo Wakenya wengi wanaendelea kuumia. Kulingana na naibu rais Rigathi Gachagua amesema kwamba serikali haitakubali kikundi cha Mungiki kiweze kuendelea, akisema kwamba watakabiliana nao vilivyo na hawatakubali yule ambaye ni Maina Njenga kuweza kuendeleza kikundi chake cha Mungiki ama kikosi haramu cha Mungiki. Nipatie maoni yako pale chini kuhusiana na onyo hili ambalo limetolewa na naibu rais Rigathi Gachagua dhidi ya yule ambaye ni kiongozi ama aliyekuwa kiongozi wa Mungiki, namzungumzia Maina Njenga.